Okay, bwana, miongoni mwa vitendo ambavyo tulikuwa tukivishuhudia hapo awali na tukahisi ama kudhani kwamba vimeisha potea, lakini waanzilishi pia wakiwa ndo hao hao ama ukanda huo huo, ni vitendo ambavyo vilikuwa vimeshapotea vya vurugu, figisu na mambo yote yasiyofaa katika mpira wa miguu. Tulishuhudia kabisa kwamba vitu hivi vimeishaisha, lakini waanzilishi wao hao hao ndo wameweza kutuonesha kwamba vitendo hivi bado vipo na tunaendelea kuvifanya. Katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly Tripoli ya nchini Libya iliyomalizika kwa suruhu ya bila bila ama kuto kufungana. Mchezo huo baada ya kuumeisha, Simba Sports Club aliweza kufanyiwa vurugu, lakini pia golikipa Aishi Manula kuripotiwa kuumizwa kwa kupigwa na mlinzi uwanjani akiwa jukwaani. Mlinzi ambaye huyo huyo anapaswa alinde amani uwanjani, huyo huyo ndo anashiriki katika kitendo cha kuvunja sheria cha kumpiga mchezaji wa timu ya ugenini ama timu mgeni. Bwana, kitendo hiki hapo mwanzo kilikuwa kama kinaonekana hakijaenda viral sana, lakini kimeweza kufika mbali na watu wengi wameweza kukikemea kitendo hichi. Bwana, shirika ama shirikisho la mpira duniani FIFA wameweza kutuma barua kwa uongozi wa Simba Sports Club na klabu nzima kwa ujumla na kuwataka waweze kutulia kwa sasa. Jambo hilo linafanyiwa kazi na FIFA wameweza kusisitiza kwamba kitendo hicho wamekiona na wamechukizwa nacho na hivi karibuni wanakuja na majibu kuhusiana na kitendo hicho. Lakini pia tusubirie barua ambayo pia nahisi itatoka kwa uongozi wa CAF, lakini pia tusubirie majibu ambayo watatupa TFF kuhusiana na kitendo hichi. Wao wana lichukuliaje ile ama wanalibeba vipi tukio hili? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, mda wangu wa nguvu kuhusiana na kitendo hiki. Wewe unahisi nani awajibishwe hapa na awajibishwe vipi? Luka katika upande wa comment section tuachie maoni yako, lakini usisahau pia kusubscribe. Call me Jidi, until next time.